Bahari watazama kama sehemu ya kupata burudani, kama wanaopata burudani leo hii. Niwapongeze sana wanachama ambao mmekuja hapa leo kupata burudani. Leo ni mwendelezo wa hamasa yetu ya kuelekea siku ya Jumamosi Disemba 2 kwenye mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Huu ni mchezo muhimu kweli kweli kwa michuano yetu ya kimataifa msimu huu. Kama kuna mchezo muhimu wa kuutafuta ni huu wa siku ya Jumamosi. Ni muhimu kwa sababu ndiyo mwanzo wa kuzitafuta alama 9 za nyumbani. Yaani kwenye hii hatua ya makundi, kama hauwezi kupata alama 9 za nyumbani, hiyo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muda sio mrefu ndio utaanza sasa vikao vya usiku kama haushindi nyumbani kwako. Manake usiku una kazi yake. Ukiona mtu anajadili mpira usiku wa manane, yamemfika hapa. Sasa sisi Yanga tunataka kufika huko. Na ndio maana tumekusanyika leo hapa tukizindua tawi letu, tuambiane umuhimu wa mchezo wa Jumamosi. Mchezo huu nimeanza kuambia toka siku ya kwanza. Huu sio mechi tu ya kina Pacome peke yao. Kwanza kuna mechi ya mashabiki sisi wa Yanga na timu nyingine. Wallahi kama kuna kitu mimi kiliniuma ni watu kujitangaza kwamba wao ni mashabiki bora kuliko Yanga. Ilituuma wote. Na pakatengenezwa mchongo, ikatengenezwa pia tuzo ya mchongo, wakapewa kwamba wao ni mashabiki bora kuliko sisi. Katika vitu Mwenyezi Mungu anavichukia ni uongo. Kabla watu hawajasahau, kabla watu mechi iliyofuatia wakaenda 66 uwanjani. Huo ubora uko wapi? Kwa hiyo Jumamosi na hiyo 66 waliolipa ni 30, 36 ndio wale wa kupitiana mtaani. Mwanangu una muda hapo? Twende tukapoteze muda kwa Mkapa. Hawa hawezi kuwa mashabiki bora. Sasa sisi Yanga hatuwezi kubishana nao hawa kwa maneno, lazima twende kwenye vitendo. Na vitendo ni kwenda kuijaza Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Hiyo ndio ujumbe tosha wa kutuma Afrika. Mkizungumza mashabiki bora kwenye vikao vyenu popote pale, hao mashabiki ni sisi Yanga. Uongo kweli? Uongo kweli? Sisi ndo bora.
Kapika baba, kapika. Wewe wacha.
Vitu vyote vinavyohusu mpira wamejifunza kwetu, wanakuwaje bora kuliko sisi? Haiwezekani. Kwa hiyo kabla mechi ya Al Ahly haijaanza, kabla refari hajapuliza filimbi yake kuashiria mechi inaanza ya kina Pacome, Bacca, Mudathir na wenzao dhidi ya kina Percy Tau, mechi ya kwanza ambayo tunatakiwa tushinde sisi Yanga ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Na siku hiyo niwaambie wananchi, mkishaujaza uwanja kazi iwe moja tu, unapiga selfie alafu unaposti, unawatagi na CAF, unawaandikia tu umeona hiyo. Yaani unaposti unawatagi na CAF kwamba mmeona hiyo. Sisi ndio wakubwa na sisi ndio bora nchi hii. Na waamini sana wana Yanga. Najua hili hamwezi kuniangusha. Hili la kutokuujaza uwanja Jumamosi najua hamwezi kuniangusha. Kwa niko hapa nazungumza kwa jeuri kubwa nikiamini Jumamosi mnakwenda kuifanya hii kazi kubwa ya kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Jipigieni makofi wanachama wa Yanga. Jambo la pili, yote haya tunayoyafanya haya, yote haya tunatakiwa tumtangulize Mungu mbele. Ukweli ni kwamba tunakwenda kucheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ndio ukweli. Tunakwenda kucheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Lakini CAF wenyewe wamepanga timu bora kwa mwaka 2023, zile timu 5, sisi na Al Ahly tumo mule. Maana yake ukishakuwa kwenye top 5 unaweza kuamini, unaweza kumfunga aliyekuwa namba 1. Kama wewe upo namba 20, namba 25 huku, itakuwa ndoto ya kilimbukeni kuota unaweza kumfunga Al Ahly. Na ndio maana ukipata sare unawehuka, unaona ushindi. Kwa hiyo sisi ubora wetu wa kuwa top 5 haujakuja bahati mbaya. Na ndio nafasi ya kuionyesha Afrika kwamba Yanga hii Ubora wake uko mbali mno kulinganisha na ilivyokuwa misimu ya nyuma. Sasa kuliendea hilo lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Na ndio maana tumeandaa siku ya Ijumaa maalum kuwa siku ya dua. Tumeandaa Ijumaa. Halo. Tuanze upya sasa. Yanga oye! Hayumo. Tunatamani ifike Jumamosi timu yetu yote tuambiwe timu iko fit. Kazi anayo Gamondi kupanga sasa. Wachezaji wakishakuwa wanaumia umia ndio inaanza ananado. Si ndio bwana? Kianza ananado ndio unaweza ukamtuma mtu aende saluni akapake bleach. Kwa sababu ni ananado. Lakini wakiwa wametimia, mwalimu unakuwa na option nyingi za kufanya. Kwa hiyo cha kwanza, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awatangulizie afya wachezaji wetu kuelekea siku ya Jumamosi. Wafanye mazoezi yao vizuri, waamke Jumamosi wakiwa tayari kwa hii kazi. Namba mbili, Mwenyezi Mungu pia atupe afya njema sisi, tuamke salama siku hiyo tukiwa na nguvu kubwa kweli kweli. Na kama kuna shida shida basi azisogeze mbele. Kama kuna mtoto anataka kumeza shoka akameze shoka Jumatatu. Jumamosi tuamke familia ziko sawa. Na ikiwezekana Mwenyezi Mungu kwa rehema zake Ijumaa atupe kipato wote cha kuacha nyumbani. Kwamba nakwenda Benjamin Mkapa mechi saa 1, nikirudi nyumbani saa 4 nikute biriani hapa. Ushaacha mzigo pale.
Hiyo imeenda safi hiyo.
Ijumaa ni siku maalum ya kuombea dua wachezaji wetu na sisi kuomba dua Mwenyezi Mungu atufanikishie jambo letu. Lakini dua hiyo usisubiri tu Ijumaa. Si ndio bwana? Kama unaweza leo usiku unaamka una swali swali, muombe Mungu atusaidie tupate matokeo mazuri Jumamosi inshallah. Mimi kazi yangu bwana ni kuongea. Lakini kwa sababu nimeongozana hapa na mjumbe wa kamati ya utendaji bosi wangu Mzee Gumbo, lazima nimwachie uwanja. Lakini kabla sijamwachia uwanja, nichukue fursa hii kumkaribisha sasa mwenyekiti wa tawi hili, kaka yetu Petro Magoti, ambaye atazungumza na sisi kidogo, alafu yeye sasa atukaribishie mjumbe wa kamati ya utendaji Rogers Gumbo aweze kuzungumza. Ndio? Ndio. Umeshazungumza mheshimiwa? Ushapiga maneno? Anatakiwa amkaribishe sasa mheshimiwa wetu mjumbe wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo wana Yanga, wakati mzee wetu Magoti akija, naomba nisikie makofi mengi tukimpa nguvu na kumpa ujumbe wetu kwamba ametupa tawi la wanayanga kuja kuenjoy. Unajua zamani wakati nakuwa niko zangu Mbagala kule, Koko unajua ilikuwa safari kuja. Kweli? Koko ilikuwa safari, yani mnajiandaa mwezi mzima, mwisho wa mwezi Jumapili twendeni Koko. Lakini leo Yanga inatukutanisha Koko kwa raha. Tunakutana Jumatatu, Jumanne, Jumatano, unakuja kuenjoy maisha. Na kwa sababu hili tawi sio tawi la mchongo, maana yake mwana Yanga wewe fika tu. Kula kunywa unapata hapo, uongo mheshimiwa? Unaona? Yaani wewe nauli yako tu, unakuja kwenye tawi letu hapa, kula, unakunywa, unarudi nyumbani. Makofi mengi kwa Bwana Petro. Basi tumkaribishe mheshimiwa aweze kuzungumza kidogo na amkaribishe mjumbe wa kamati tendaji ya Young Africans. Karibu.
Jamaa mmoja akanambia, sasa hivi mna wasemaji watoto, nikasema unamkalisha.